Tunajifunza kuhusu kipaji, kugeuza kipaji kuwa pesa, kugeuza kipaji kuwa Ehe, wala ambao tulianza toka Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, tulijifunza mambo mengi sana.
pesa.
Tulikuwa tunajaribu kuangalia mambo ya msingi kuhusu uchumi. Alhamisi tukajifunza kuhusu jicho la fursa. Watu wengi, fursa ni nyingi, lakini watu wengine hawazioni. Ijumaa pia tukajifunza uongozi wa biashara. Kwa hiyo leo mlengo ni lile lile, kwa sababu nimekuja kufundisha masuala ya pesa, acha niongee pesa. Leo tunajifunza kuhusu kugeuza kipaji kuwa fursa, kugeuza kipawa kuwa pesa, kugeuza kipawa kuwa pesa au fedha, maneno ambayo maana yake ni ile ile. Kugeuza kipawa kuwa pesa. Mara nyingi vipawa vya watoto si rahisi kuvigundua. Katika miaka miwili mitano, miaka michache, si rahisi kuvigundua vipaji au vipawa. Vipaji ni vile vya asili. Vipawa ni ule uwezo wa ajabu ambao mtu anaupata baada ya kuokoka. Ziko tofauti mbili. Kipaji kila mmoja anacho. Aliyeokoka kipaji anacho, na ambaye hajaokoka ana kipaji. Aliyeokoka ana kipawa. Kipawa ni matokeo ya Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani ya mtu. Kile ni kipawa. Kipawa ni matokeo ya utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Kile ni kipawa, sio kipaji. Ila inawezekana kipaji Roho Mtakatifu akaingia kipaji kikawa kipawa. Kwa mfano, kama ulikuwa na kipaji cha kufundisha, inawezekana Roho Mtakatifu akakigeuza kikawa kipawa cha kufanyaje? Cha kufundisha. Wakatisha tamaa ni wengi kuliko watia moyo. Ni vizuri kujifunza kujitia moyo mwenyewe. Haleluya. Bora hata kwenye nilisema juzi, hata wanaosifia ni wachache. Bora ujisifie mwenyewe. Hebu sema nimependeza. Kwa sababu hamna aliyekwambia toka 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 umevaa suti. Hamna, si ndio jamani? Yaani dunia hii haina, bora ujisifie ujipromoti, ujipende. Ukisubiri kupendwa utasubiri sana, wanasema Kiswahili cha siku hizi. Vipawa ukisubiri usifiwe, hawasifii. Vipaji ukisubiri upewe fursa, hawatoi fursa. Ninaenda kwenye maandiko, andiko letu la kwanza ni Mithali sura ya 17 20 17:8. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kipawa ni kama kito cha thamani. Kito maana yake ni madini. Kama pengine Tanzania, kama madini, kuna madini ambayo yako yana gharama sana kuzidi madini mengine. Suleiman anatuambia kwamba kipawa ni kama kito cha thamani, sio ili mradi. Anasema ni kama kito cha thamani, yaani ni sawa na madini yale ya thamani sana. Anza kubadilisha unavyojiona kwenye kipawa chako. Kipawa chako ni kama madini yale ambayo ni ya thamani sana. Mungu anapoangalia mahali kama hapa, anaona vipawa vya thamani sana vimejaa kanisani. Kwa sababu gani? Vile vipawa yeye ndiye alivitengeneza. Kwa kipawa ni kama ni sawa na madini yale ambayo ni ya thamani sana. Halafu inakuwaje? Kila kinapogeuka hufanikiwa. Maana yake ni nini? Kila kugeuka maana yake ni kufanya kazi. Kila kinapofanya kazi kinaweka matokeo mazuri. Kikipiga kinanda watu wanabarikiwa. Kikikamata maiki kuimba wale watu wanabarikiwa. Kikiingia kwenye mambo ya kuongoza ibada watu wanafanikiwa. Kikiingia kwenye maombi watu wanafanikiwa. Kikiingia kwenye biashara, customer care. Kuna mtu akikuhudumia unaweza kusema ninawaacha wale ambao nilikuwa naenda kununua wale wengine wote. Kipawa, ukihudumiwa na mtu aliye na kipawa.
Unaweza ukatamani wale wengine waache wote. Anayehudumia kwa sababu ana njaa na anayehudumia kwa sababu ni kipawa ni watu wawili tofauti. Anayeimba kwa sababu ana njaa na anayeimba kwa sababu ana kipawa ni tofauti. Anayeimba, anayeongoza, anayechora michoro, michoro kanisani au wapi, kipawa cha kuchora kwa sababu ni kipawa. Niwaambie leo, kama kuna jambo nalifanya kwa sababu ya njaa, muda si mrefu naenda kukwama. Jambo lolote ambalo unalifanya, unafanya kazi kwa sababu una njaa, unaimba kwa sababu una njaa, unaenda wapi kwa sababu una njaa, unafanya vitu kwa sababu ya njaa, hiyo haiwezi kadumu. Kuna kipindi inakuja kufeli. Kuna mahali utategemea, ngoja niende nikachore, nitachora kanisani, mchungaji atakwambia, mtumishi, nitakuombea mwaka mzima, Mungu akubariki sana. Amekupa baraka ya maombi, wewe kumbe unataka nini? Mfuko uongezeke. Si umeshakasirika tayari? Kipawa haitakiwi kiendeshwe kwa njaa. Na mimi nazungumzia habari ya kugeuza kipawa kiwe pesa. Sitaki kufanya kwamba yani sasa ndio iwe yani ni hela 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 hela. Nataka kupiga kidogo tu hapa ni wekeni hela. Nataka kuimba, wekeni hela. Simaanishi hayo yote hayo. Tutajifunza tu mbele kidogo kidogo, baadaye tutaelewana vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiweka hela mbele, kipawa kinakufa. Ukiweka hela mbele, nafasi zinaziba. Ukiweka hela mbele, hauwezi kuaminiwa. Ukiweka hela mbele, hauwezi kuendelea vizuri. Ila kuna namna ya kuweka na mambo yanakaa safi. Kuna namna ya kufanya mambo yanakaa vizuri. Kwa hiyo Biblia inazungumza kama kile kinapogeuka, kikigeuka kinafanikiwa, kikigeuka kinafanikiwa. Kama kipawa chako kinageuka na kifanikiwi, leo majibu tutayapata hapa. Kila mwanadamu ameumbwa na kipawa. Daudi anazungumza, nitakushukuru sana kwa sababu umeniumba kwa jinsi ya ajabu. Oh. Haleluya! Kwa sababu umeniumba kwa jinsi ya ajabu.
Amina.
Vile ulivyo, Mungu amekuumba kwa jinsi ya
Ajabu.
hata kama hamna mtu anayekuona wewe ni wa ajabu, Mungu amekuumba kwa jinsi ya ajabu. Yaani wewe ni wa ajabu ndani ya moyo wako, Mungu anakupatia mawazo ya ajabu.
Amen.
Kipawa lazima kinolewe. Utabaki wa kawaida milele, utabaki wa kawaida siku zote. Utaimba hivyo hivyo, utaomba hivyo hivyo, utahubiri hivyo hivyo, utaendelea hivyo hivyo kama haufanyi mambo yaliyo za ziada. Na waimbaji wa mwaka huu watakuzidi. Kwa sababu gani? Kinachofanya mtu awe zaidi ni yale mazoezi anayofanya. Jamani, mazoezi ni ya msingi sana. Weka ratiba ngumu. Ukiendeshwa na mwili hautafanikiwa. Kipawa hakitaki kiendeshwe na mwili, kiendeshwe na malengo. Usijaribu kukuza vipawa vyako vyote. Chagua kipawa kimoja. Kipawa kimoja. Ukiwa una vipawa vingi, unakuta mwingine ni mwana maombi, ni mwinjilisti, ni mwanakwaya, sijui ni mwanamuziki, sijui ni nani. Ukiyabeba haya yote haya, utabaki wa kawaida. Utabaki, mimi nakwambia. Baki na huduma na vipawa vyote, baki na karama zote, tafuta hiki tu kimoja. Mimi nafundisha, lakini pia naandika vitabu, lakini pia naweza kuongoza, naweza pia kushauri, naweza kufanya mengi mengi, lakini kuna vipawa ambavyo nimeweka kipaumbele. Najua Bwana, Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Mshukuru Mungu mahali ulipo. Asante Bwana kwa ajili ya muda huu na wakati huu Bwana. Tunasema asante Bwana kwa wema wako na nguvu zako. Ninaliinua jina lako na kulitukuza Bwana. Asante kwa ajili ya vipawa. Asante kwa ajili ya huduma ambazo umetupatia. Asante kwa ajili ya vipaji mbalimbali ambavyo umetupatia Bwana, ili tuweze kuishi vizuri katika dunia hii, ili tuweze kufanya vifanye kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya wiki ya wababa. Tunaliinua jina lako Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya mchungaji wetu mzuri na mama mchungaji na viongozi wa kanisa wote. Tunaliinua jina Ya mama na mabinti na watoto na vijana na kila moja moja, Bwana, tunaliinua jina lako Mfalme wa amani. Wewe ni Mungu mkuu, umetuumba kwa namna ya ajabu tena ya kutisha. Hatufanani na wanyama, hatufanani na ndege, tunafanana Bwana. Umetuumba kwa mfano wako, umetuumba kwa mfano wako Bwana. Wewe ni Mungu wa ajabu, umetuumba na sisi wa ajabu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaombea vipawa, ninaombea huduma, ninaombea vipaji vile vilivyo ndani ya hawa watu Bwana, viinue Bwana, viongeze, vifanikishe Bwana, kila moja moja kwa jinsi alivyo, mfanikishe Mfalme wa amani, muinue Bwana, msaidie Bwana, azae matunda ndani ya kanisa, azae matunda kwake binafsi, azae matunda kwako Bwana, azae matunda kwako Bwana. Jina lako likahimidiwe, jina lako likatukuzwe kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu, endelea kuongoza kanisa hili Bwana, kanisa la upendo, kanisa la furaha, kanisa la amani, liongeze Bwana, lizidishe baraka zako kwa jina la Yesu aliye hai. Uwezo wako na nguvu zako vifanyike makao hapa, jina lako litukuzwe Bwana kwa watu wote Bwana, waliinue jina lako, wajue habari zako, wajue matendo yako, wajue nguvu yako, wajue na uwezo wako, kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba na kushukuru Jehova, amen. Asante sana mwenyekiti, karibu mwenyekiti.
Pigie Bwana makofi kwa ajili ya mwalimu shangwe. Pigie Yesu kwa ajili ya mwalimu wetu mzuri. Kina mama tujasikia vigelegele na shangwe kwa ajili ya mwalimu. Makofi mengi, makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ni jambo zuri sana